Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ambayo Bwana amefanya, siku ya Jumapili, siku ya Pasaka. Tumemwona sana, lakini bado tunaendelea kumkaribisha wiki ijayo ya kuanzia tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9, maanake siku ya Alhamisi ya wiki inayokuja tarehe 6 mpaka siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka jioni. Kwa hizo siku 4 tutakuwa kuna maombi ya kufunga na kuomba. Bado tuko kwenye mpango ule ule wa serikali. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ni John Pombe Magufuli kwa kutoa neema Tanzania kuendelea kumwabudu Mungu kwa kupitia zile taratibu za kisheria na taratibu ambazo zimeelekezwa. Kwa tutakuwa tuna mfululizo kwa siku hizo nne kuiombea taifa na kuombea mataifa yote duniani kwa kupitia au kwa ajili ya ugonjwa ambao uliopo sasa ambao umeangamiza watu wengi, lakini tutaendelea kumshukuru kwa neema ambayo ipo iliyofanya Mungu kwa kutujibu maombi yetu hata sisi tukaonekana kwamba bado hatujafektiwa kwa asilimia kubwa kama nchi nyingine. Hii sio kwa sababu ya akili zetu au precautions zetu, ni kwa sababu ya neema ya Mungu na kwa sababu kuna watu bado wanaendelea kusimama na kumwomba Mungu. Tunashukuru maisha ya watu ambao bado wanaendelea kuomba Tanzania na makanisa mengine. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakuwa hapo, lakini baada hapo tutakuwa tuna maombi ya kuombea na kusikiliza mtu mmoja mmoja kwa kupitia taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo nakukaribisha sana unaniangalia kwa njia ya mtandao Facebook, Instagram na YouTube. Karibu sana. Lakini wengine wanasema mimi sikujui kwa majina, naitwa Nabii Dennis Makundi. Kwa hiyo nakukaribisha, Yesu anakupenda, mimi nakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Karibu, ninakupenda sana, nakupenda sana. Unapoiangalia video hii, basi share na mwingine, usiache kukaa kimya. Eneo tuko Ubungo Kibamba, pia na International Media, ni shule ya international. Kwa kuna namba utaiona huko, pia mkaribisha na mwingine, niko tayari kukuhudumia kwa neema ambayo Yesu ameweka ndani yako. Ukipitia kwenye hizo grupu unazoziona utaona kuna kazi nyingi ambayo Bwana amefanya kwa kupitia mtumishi wake ambaye sina faida. Kwa hiyo karibu tuabudu wote, ninakupenda sana. Mwa.